Asante sana ndugu yangu Mwandumbya, lakini awali ya yote Mheshimiwa Kitila Mkumbo, Waziri wa Mipango na Uwekezaji, ndugu yangu Sirro, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya masuala ya budget, Dr. Natu El-Imam Mwamba, katibu mkuu Wizara ya Fedha, na ndugu yangu katibu mkuu Wizara ya Fedha Zanzibar, ndugu Juma Akil, na makatibu wakuu wote na watumishi wote mlioko katika jukwaa hili, lakini pia na wadau wote tulioshirikiana kwenye jukwaa hili, maana jukwaa hili ni swala la msingi sana. Tunawashukuruni kwa michango yenu yote. Kwanza michango ambayo ilikuwa jana wakati makamu wa rais anafungua jukwaa hili, alitoa maelekezo mahususi kwa taasisi yetu, hayo tutayazingatia kikamilifu, lakini mawazo na ushauri wote unaohusu Mamlaka ya Mapato Tanzania tutauzingatia ipasavyo. Lakini naomba nisisitize masuala matatu ambayo ni ya msingi sana, ambayo ni take away. Kwanza, kuna masuala ambayo yamezungumzwa hapa kuhusu tax compliance. Ni topic ambayo imebeba uzito mkubwa, lakini naomba tukubaliane kwamba imefika wakati sasa kama taifa kila Mtanzania mwenye upendo na nchi hii aweze kufanya biashara kwa kuhakikisha kwamba amesajiliwa na analipa kodi, kwa sababu mpaka niliposimama ninapozungumza hapa tuna walipa kodi waliosajiliwa wasiozidi milioni 2. Najua mtaguna, lakini walio hai ni milioni 1. Average ya walipa kodi na makampuni binafsi na makampuni wanao file return kwa mwezi ni 500,000 average yao. Kwa hiyo manake taifa hili linabebwa na kuendeshwa na walipa kodi ambao ni 4% ya wale ambao wamejisajili kufanya biashara. It is not acceptable by all standards. Tusibebeshe mzigo viongozi wa taifa hili kwa yale mambo ambayo kila Mtanzania anaweza kuyafanya, kwa sababu mkataba wa serikali na wananchi wake ni ule wa haki na wajibu. Sisi serikali wajibu wake ni kutoa huduma kwa wananchi wake, na wananchi wadai haki kwa kutekeleza wajibu. Kwa hiyo hilo naomba tulibebe, na sio la serikali peke yake wala TRA, ni la nchi nzima. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna maeneo ambayo tunabidi tuyatizame kwa haraka. Kuna sera na sheria zinazosukuma sekta rasmi kwenda kwenye sekta isiyo rasmi. Hilo tuliangalie, linatuhusu sote. Lingine ambalo ni la msingi sana ni swala la sasa hivi liko kwenye linazungumzwa na wakubwa wa dunia hii. Nitegemea wenzetu watalijadili la hili two pillar solution, ambayo ni dhana ambayo ni ya kuiangalia. Tuibebe wizara na TRA kwa karibu sana, kwa sababu hatuna option.
Itatupotezea mapato, so we have to be prepared. Tuone the best way tunavyoweza kuisaidia taifa letu likaendelea na kukusanya mapato ambayo yataisaidia nchi yetu ipeleke maendeleo mbele. Kuna swala dogo ambalo limezungumzwa na mchangiaji wa mwisho, nilikuwa naomba nimshauri tusichanganye tax fraud na kazi zetu za kawaida. Mfanyabiashara anaye perpetuate tax evasion ana special treatment yake. If you are tax compliance yako iko vizuri, wala hautakuwa na ugomvi na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mheshimiwa, ndugu zangu, nilikuwa naomba baada ya kuzungumza machache, jana kuna eneo ambalo liliguswa, in 2 minutes nizungumze swala la watumishi wetu wakati mwingine wana misbehave kwa sababu the either way, labda wana utaalamu na kuwa hafifu au tabia, kwa sababu they are human being. Swala la maadili linaendelea kulisimamia kwa ukamilifu. Swala la utaalamu tumepitisha pamoja na hatua mbalimbali, tumepitisha mahitaji maalum ya watendaji wetu wote kuwa subjected kwenye skills development na imeshapitishwa na board. Kwa hiyo kuanzia sasa kila mtumishi wa Mamlaka ya Mapato atakuwa anatakiwa kusomeshwa pamoja na elimu ya kawaida, lakini elimu ambayo inajenga utaalamu wa masuala ya kodi. Niwashukuru sana ndugu yangu Mwandumbya, na milango ya TRA iko wazi, tutaendelea kushirikiana na wadau wetu na tutatembea pamoja. Asanteni sana.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.